Minzi. Kwa hiyo baada ya kukaa na kujadiliana, tulionelea tutafute mtu wa kuja kuongeza nguvu, lakini tutabaki na benchi letu la ufundi lote kama ilivyo. Na katika hayo tuliweza kufanya jitihada za kutafuta walimu mbalimbali, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu alitubarikia kuweza kumpata kocha Etienne Ndayiragije ambaye ameamua kuja kutusaidia kulikuza soka la Geita. Basi kwa namna hiyo pekee naomba nitaje benchi letu la ufundi itakuwa linaongozwa na coach Etienne Ndayiragije. Huyu ni kocha mstaafu wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia amefundisha vilabu mbalimbali hapa Tanzania vya ligi kuu ikiwemo Mbao, KMC, lakini pamoja na Azam. Tumeweza kusaini naye kandarasi ya mwaka mmoja kama kocha mkuu. Lakini pamoja na hayo tunaye kocha wetu Fred Felix Minziro Baba Isaya Kataraia atakuwa kocha wetu msaidizi.
Ndugu yangu kocha Etienne Ndayiragije, hongera sana. Nichukue nafasi hii kukukaribisha sana mkoa wa Geita, mkoa wa dhahabu. Najua tumesikia wasifu wako kwa maelezo tuliyoyapokea hapa kutoka kwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini niseme kuwa kilichokufanya ukapewa nafasi hii kwa jinsi tulivyosikia, maana yake ni uzoefu wako, ni ujuzi ulionao, ni historia ambayo tumeisikia wote, ndivyo kumekubeba na kufanya wote waliokuwa wanachagua wakasema huyu ana sifa ya kufundisha timu yetu ya Geita Gold FC. Lakini watu wanasema kubaki ulipo ni rahisi kufika ulipo hapo, lakini kubaki ulipo ndio kazi ngumu. Na siku hizi hata kwenye interview za kazi wanasema ujuzi na uzoefu na uwezo wako vimekufikisha, lakini kufanya uendelee kubaki hapo sasa ni yale ambayo utatuonyesha kuanzia kesho, kama ulivyoahidi kuwa utaanza mazoezi kesho. Yale utakayotuonyesha ndio yatakufanya aidha ubaki na sisi muda wote, lakini sana sana ukitoka labda kama mazuri utoke kwa kupanda, tusikie sasa ameenda kufundisha Uingereza, maanake wamempenda sana. Kwa hiyo tunayo matarajio makubwa sana na wewe, matarajio ya kuwa Geita Gold FC itakuwa ni timu bora kwa sababu tumechagua kocha bora. Na sisi kama ambavyo wamesema wengine, tunataka tubaki kucheza ligi kuu siku zote. Hiyo ndio dhamira. Lakini sio kubaki tu. Amesema mwenyekiti na kile eti tusipungue namba 4, nikaita ameshajipima yeye ndio namba 4. Mimi bwana, tunataka kuwa namba 1. Zipo timu zinaonekana kama ni vigingi hivi, ndio maana nikasema nataka ujasiri. Maana kunishika kitu vile nataka ujasiri, wewe unazijua. Lakini sisi tunategemea Geita Gold itakuwa na ujasiri huo. Tusiwe kwenye 4 bora, tuwe 2 bora basi. Ili ziwe 2 mojawapo, kama sio wa kwanza ni wa pili. Na sisi tuanze kusikika. Na tunasema kwa sababu gold au dhahabu hii ambayo imeipa jina la timu inaitwa Geita Gold na mkoa Geita, dhahabu Geita bado iko nyingi, itachimbwa zaidi ya miaka 100 ijayo. Hatuna sifa ya kushuka, bado tuko vizuri, sababu dhahabu bado iko nyingi. Watu wengi wamekuwa wakiuliza, wanasema mnafurahia tu kupanda, lakini timu za huko mikoani huwa hazikai, mwaka mmoja miwili imeshatoka. Lakini mimi ninawaambia na ninawahakikishia timu hii haishuki leo wala kesho. Wale wanaongoja kuchungulia itashuka lini watachoka kuchungulia. Kwa hiyo waungane na Geita Gold FC kushangilia kwa sehemu ya timu yao.
Uongozi wa Geita Gold ambao unashirikiana na mkuu wa mkoa kwa kuwa wamewezesha kuwa Geita iko sehemu ambayo ilipo kwa sasa. Wataalamu wanasema ukiona moto maana yake kuna somewhere kuna mkaa au mtu unaungua, unateketea. Kwa hiyo tukiona Geita inacheza inafika kwa sehemu iliyopo, kuna viongozi wametumia nguvu nyingi.
Najua naamini kuwa wametumia mambo mengi, sitaki kuongelea. Hiyo nawashukuru nikiwapongeza tena, na siwezi kuacha kupongeza technical staff ambao iliongozwa na mzee wangu Misio kwa kufikisha timu kufika ligi kuu. Pia nikiwapongeza na wachezaji, nikiwapongeza na wale ambao tutaendelea nao kwa sababu wamepewa nyingine imani ya kuwa watatufikisha pale ambapo tunahitaji, na hiyo ni heshima kubwa kwao. Na nasema tena, mimi kama kocha mkuu ni kuacha hiyo uzoefu wala wamesema kawaida kiongozi ni yule anatambua potential au uwezo ambayo wa wale anaongoza, afu anawasababisha kuonyesha kile wanaweza kwa kufikia malengo au kufikia success. Kwa hiyo mimi nitatumia kile ambacho mnacho, nimeona ndani mwenu, na kusema nikubali kuja hapa kwa sababu nimeona kuna uwezo mkubwa ambayo uliopo. Nimetembea hata mjini, nimeona watu wa Geita wanapenda mpira wa aina gani, wanapenda nini, wamenipokea vizuri. Nimeona jinsi wamefurahi, hata uongozi pia nimeona. Kwa hiyo inanipa credit, inanipa naweza kusema deni, inanipa deni sana kusema niwafikishe kwa kile ambacho mnahitaji kupata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.